Bwana Yesu asifiwe, mwana Dynamic. Mimi naitwa Bishop MK Mchika na napenda Mungu sana. Tumebakisha siku chache kuweza kuvuka mwaka, tumebakisha muda mfupi sana. Masaa imefika ya kuvuka mwaka na tuna ibada kubwa ambayo tunazungumzia mali na utajiri. Kwa hivyo mtazamaji wangu ambaye unatazama, nataka nichukue fursa hii niweze kukaribisha, niweze kuambia kwamba ibada hii si ya kawaida, si ya kawaida hata kidogo. Na ikiwa utafanya jukumu la kufika, ikiwa utakuja, ikiwa utaattend, ikiwa utajaribu ufike, ikiwa utajikakamua, ikiwa utaweka bidii ufike, nataka nikuhakikishie kwamba maisha yako hayatabaki vile tena. Fanya mpango. Umekuwa ukivuka mwaka, sijui ule mwaka mwingine ulivukia wapi, sijui wengine ulivukia wapi, na imekuwa in a different way and in a different style. This time tunafanya ibada ya uhamisho wa mali, na kwa sababu sisi manyo yetu, kwa sababu sisi guidance yetu ni Biblia, nataka nikupatie verse moja katika maandiko ambayo itakushangaza. Nikusomee Mhubiri 9:16. Basi nikajiambia hekima ni bora kuliko nguvu, na hata hivyo hekima ya maskini hudharauliwa na maneno yake hayasikilizwi. Nasikiza hayo maneno, ati hekima ya mtu maskini inadharauliwa. Inamaanisha kuna watu wana hekima, kuna watu wana vitu muhimu, kuna watu wana ideas, lakini kwa sababu ya umaskini hakuna mtu anamsikiliza, hakuna mtu ana buy that idea. Na for you to be, in other words, the Bible, maandiko inasema try. There is a way you can move from the poverty. Now people will be able to listen, will be able to learn, will be able to follow, will be able to come, will be able to connect with you. Hekima ya maskini inadharauliwa. Yaani kuna watu wako na ideas, kuna watu wako na points. Hata mkikaa kikao kule nyumbani kwenu, umeona kabisa unataka kusema kitu, wanakuambia we nyamaza, utasema nini sasa wewe? Hauna lako la kusema, kwambia we nyamaza bana, wewe tunakujua. Lakini in real sense you have a point. There is something you want to say ambayo iko very crucial, but kwa sababu ya umaskini watu hawakusikilizi. Hiyo ni Proverbs 9:16 imesema hekima ya maskini inadharauliwa. Nataka tufanye hivi, mpendwa mtazamaji wangu, pengine mimi ni mgeni kwako, unanitazama mara ya kwanza. Sijaanza kuhubiri leo. Hata kama umeona TV yetu leo, ujue kwamba nimekuwa nikifanya huduma na nikihubiri. Kwa hivyo nakuomba mtazamaji wangu uniamini, uje 2024. Sitaki watu waendelee kukudharau kwa umaskini. Kuja tuvuke mwaka kwa ibada. Wacha nikupatie maandiko mengine ambayo ni Methali 14:24 inasema, taji la wenye hekima ni mali yao, lakini ujinga wa wapumbavu ni ujinga tu. Can you imagine? Taji la wenye hekima ni mali yao. Kuna yule alisema msema akasema kwamba tajiri hutajwa kwa mali zake, lakini maskini sijui anatajwa kwa nini, lakini tajiri anatajwa kwa mali zake. Na kila familia ina mtu ambaye huwa anakata hiyo wingu la umaskini. Kila familia, hata kwenu muwe maskini namna gani, kuna mtu ambaye ako kwa hiyo familia ambaye lazima akate hiyo wingu, ambaye lazima akate hiyo pattern ya umaskini. Je, unajua huyo mtu ni nani? Huyo mtu ni wewe. That is why nataka ukuje tuweze kukata hiyo wingu la umaskini katika familia. Mungu anaenda kutuinua, Mungu anaenda kutukumbuka, Mungu anaenda kutupatia kibali ili tuweze kuharibu kazi ya shetani. So every time unaamuka, every time unakuwa miongoni mwa wale watu ambao wanahudhuria mkesha huu, nataka nikwambie kwamba maisha yako, niamini tafadhali, yatainuka kiwango ambacho haujawahi tarajia. Kuna watu wanaenda kupokea vitu, kupokea mali 2024 ambazo utashangaa Mungu anakuinua kiwango gani, kwa sababu haya mambo ni kiroho. Inasema tajiri humtawala maskini na mkopaji ni mtumwa wa mkopeshaji. Try to imagine, look at these things. Atajiri, yani Siku zote unapokuwa maskini unatawaliwa. Sasa wewe ndio unashindanga tu ukisema, oh, wananionea kwa hii nyumba, sijui siwezi ongea, siwezi sema kitu, wananidharau, hawanipendi, kwa sababu ya roho ya umaskini. Ninakuomba mtazamaji wangu unisikize tafadhali, njoo hata wewe Mungu akuinue, kwa sababu siku zote tajiri atamtawala maskini. Wacha nikupatie mfano mzuri ndio uelewe kitu nazungumzia hapa hivi. Tuseme mfano umeajiriwa kazi ya nyumba na mwajiri wako. Huwezi mwambia muende kanisa, sio rahisi unless yakuwe ni mtu anaelewa. Umwambie kuja tuende kanisa yetu, atakwambia siwezi enda. Lakini yeye hawezi kukuomba. Yeye anaamka asubuhi anakwambia tunaenda kanisa yetu, kwa sababu yeye ndio tajiri. Kama hata kanisa yake kama upendi, mtaamka asubuhi, utaoga na utaenda kula anaenda. Ukiishi kwa tajiri wewe wakikula kile hata wakisema wanakula cabbage, wewe utakula cabbage yao tu kwa sababu hauna la kusema. Siku zote tajiri anakuwa juu ya maskini, anamtawala. Tumekataa kutawaliwa. Watu wamekosa kusoma kwa sababu ya umaskini. Watu wamekosa kujenga manyumba kwa sababu ya umaskini. Watu wamekufa wakazikwa kwa sababu walikosa hela ya kutibiwa hospitali, maskini. Watu wamepitia mambo mengi. Wasichana wadogo wameoleka, wameoleka wadogo kwa sababu tu ya umaskini. Jamaa anampatia kangumu. Sijui kama mtazamaji wangu, kangumu ni aina ya kangumu ambayo ni ngumu, ni aina ya mandazi ambayo ni ngumu, ambayo inakuliwa na watu. Sasa can you imagine jamaa anapombelezea msichana hiyo, anampea na anamweka mimba kwa sababu ya umaskini. Lakini mtoto ambaye ni watajiri ako na kila kitu, hakuna kitu utampembeleza nacho. Wanafunzi wamepatiwa mimba na boda boda, ndiye ambeba ampe lift. Jamaa wa kusiaga unga kisiagi, kwa sababu amchotee unga kidogo, inabidi ameenda na yeye na umaskini ni kitu mbaya. Umaskini si kitu kizuri. That is why nasema tajiri anamtawala maskini siku zote. Kama wewe ni maskini, hauna lako, utasema nini? Utaambia nini watu? Tarehe 31st nitakuwa nasaidia watu. Tafadhali si uniamini tu, hata kama hujawahi niamini siku zingine. Mtazamaji wangu, nakuomba fanya mipango please, kuja, njoo. Wale wako mbali, anza safari leo. Accommodation iko, tunapanga accommodation, utalipia kitu kidogo accommodation yako, lakini iko. So fanya mipango toka, hata kama ulikuwa umepanga si utaenda kuvukia wapi, vuka mwaka Dynamic Christian Family Church. Tuko hapa Kitengela. Kitengela ni along Miriam's Road. Wacha nikupatie maandiko ya mwisho ambayo ni ya nini? Hagai 2:7 inasema hivi: nami nitayatikiza mataifa yote na vitu vyenye thamani vya mataifa yote nitaijaza nyumba hii utukufu, asema Yehova wa majeshi. Fedha ni yangu na dhahabu ni yangu, asema Yehova wa majeshi. Anamaanisha hivi, vitu vinaenda kuhamia, atajaza utukufu katika nyumba ya Mungu. Vitu vinahama vikienda kanisani. Angalia, Mungu mwenyewe amesema fedha na mali ni vyake. Sasa mbona watu wenye hawamjui Mungu wakuwe na hizo fedha na mali? I thought sisi watoto wa Mungu, kwa sababu hivyo ni fedha na mali ni vya Mungu, nikafikiria basi sisi basi tu nafaa tufurahie matunda ya baba yetu ambaye ni Mungu wetu, kwa sababu amesema katika Hagai, amesema fedha na mali ni vyake na sisi ni watoto wake. Kitu cha baba ni cha mtoto. Mtoto ana haki kukula kwa mali ya baba yake. Na kama Mungu basi amesema basi fedha na mali ni vyake, na sisi tunajua Mungu ni baba yetu, na anasema anahamishia hii vitu kanisani. Fanya hivi mtazamaji wangu, kuja, njoo tarehe 31st hapa kuna kivumbi. Watu ambao wanaishi nyumba ambazo ni za chini za mabati, 2024 tunafanya maombi, unajenga nyumba yako. Watu ambao, kuna watu wamekuwa wamehangaika bila kupata kazi. Yaani umesunguka 2023, umekuwa tu unafanya tu kazi ya kutafuta kazi maisha yako yote. Panga vitu mapema, fika, fika. Ibada hiyo nitaingia kwa madhabahu saa 3 kamili. So praise and worship tunaanza saa 1:30. Tunapiga mpaka saa 3. Saa 3 kamili kwa madhabahu, kwa sababu niko na kazi ngumu ya kuhamisha utajiri katika maisha ya watu. Hii maisha ni kiroho jameni.
Huyo mtu ambaye ameinuka mbele yako kuna kitu anajua ujui na hawezi kukwambia. Na mimi nataka nikupatie siri, na siri hiyo nitainena katika madhabahu ya Dynamic Christian Family Church. Mtazamaji wangu, nakupenda sana, na ndio maana sitaki uwe hivyo. Watoto wa Mungu tumekosa la kusema kwa sababu Wakristo hatuna letu, kwa sababu ya umaskini hatusemi chochote, hatupeleki watu bungeni, hatuna madaktari wetu, hatuna maloya wetu. Kwa sababu gani? Kwa sababu hatuna kitu. Lakini Mungu anaenda kuinua kanisa 2024. Mungu anaenda kuinua watakatifu wake 2024. Mungu anaenda kuinua vitu 2024. Vitu, watu ambao watainuka na watakuwa na uwezo wa kufanya mambo makubwa kifedha na kifinance. Mungu akubariki sana. Karibu, fanya mpango, piga simu mapema sana uweze kufika. Namba iko pale kwenye screen, piga simu uweze kupewa direction na ukafika. Nitarudia kwa wale wa direction, kanisa letu liko Kitengela. Kitengela, wale wanatoka Nairobi, it is only 50 shillings umefika. Ni 50 ama ni 70? 70, 50, kitu kama hiyo. Wale wanatoka Isinya, it is only 50. Wale wanatoka Mlolongo, sasa unaona wale Mombasa Road, wewe kuja tuna Mombasa Road hivyo, Athi River wapi? Wale wanatoka Western, panda gari. Afadhali uspend fare kidogo, lakini maisha yako ikuwe sawa mwaka mzima, kuliko useme fare ni mingi, nitakaa tu hapa na uteseke hiyo mwaka yote. Afadhali uspend pesa kidogo na uche tuweze kufanya maombi, tuweze kufanya ibada, na Mungu wa amani atakubariki. Mimi ni yule yule tu Bishop MK Mchika wa Kitengela. Mungu akubariki sana. Shalom.
Bishop MK and his dear wife Prophetess Sharon Muchika invite you to 31st December 2023 Wealth Transfer Crossover Night as from 8 p.m. The venue will be at Dynamic Christian Family Church, Kitengela Town, 300 meters off Namanga Road, along Miriam's Road, next to Orata Company. Welcome all, encounter your year 2024.